Asante.
Umekuwa mchezaji mwenye nidhamu, hiyo pia umeipokeaje?
Nimeipokea vizuri kwa sababu cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nimecheza vizuri, nimeweza kuchaguliwa mchezaji mwenye nidhamu.
Sauti.
Hii ni maana halisi play fair, be positive.
Haya, hiyo ndio maana halisi ya play fair be positive. Nikaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari.
Abdulmaliki, na kwanza hongera, lakini pia napenda kufahamu ni nini ambacho kinakufanya uweke nidhamu na heshima zaidi mbele katika michezo hata kama unakutana na ushindani ambao ni mgumu.
Mpira unahitaji, kuna wakati mwingine mpira unakuwa unahitaji discipline. Yaani bila discipline huwezi kupata matokeo. Kwa hiyo ukimaintain kwenye discipline ndio unaweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni lazima kwamba kila kitu ambacho unakifanya lazima kiwe ndani yake uweke discipline.
Swali jingine? Maswali? No,
Na unadhani mchezo wa kiungwana una umuhimu gani katika soka?
Una umuhimu kwa sababu naamini ukiwa unacheza kwa kumwangalia mwenzio vipi, kwa sababu mpira ni ushindani na mangumi sijui nini, yani so vitu hivyo, yani ni mpira ni vitu ambavyo vya kuenjoy. Kwa hiyo nafikiri ukiwa una play fair afu una be positive, naamini ni kitu bora.